Kwa majina anaitwa Florida Ernest Kikoti, ni mkulima kutoka Bunju, mkulima wa pilipili hoho, na kuanzia tumezipanda sasa hivi zina kama mwezi mmoja na wiki 3, inaelekea miezi miwili, na tumeshavuna mivuno miwili, mvuno wa kwanza, wa pili, na tunategemea kupata mvuno wa tatu zaidi, kwa sababu mvuno wa pili tulifanya vizuri kidogo, tulipata ndoo 40. Kwa hiyo tunategemea mvuno unaokuja tutapata ndoo 80 mpaka 100. Na pia upande wa mbolea, mbolea ambazo tulikuwa tunatumia hapa sana sana ni mbolea za kampuni ya Yara. Kwa upande wa mbolea wa kupandia tulianza na Yara Melotesha. Tuliweka Yara Melotesha, tulikaa baada ya kupanda tulikaa wiki moja tukaweka Yara Melotesha. Baada ya wiki mbili tukaweka Yara Melawina. Tukakaa tena wiki mbili tukaja kuweka Yara Melawina pamoja na Nitrabor. Alafu baada ya wiki mbili tena ambayo ni Jumanne tunaiweka sasa, tunaweka MOP pamoja na Nitrabor. Ndo ambazo mbolea tunazitumia mpaka hoho zetu unaziona zimekuwa kubwa hivi za kijani nzuri zinapendeza. Mbolea ndo hizo ambazo tunatumia. Kwa hiyo hizo mbolea zimeleta mabadiliko makubwa sana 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 kwenye mimea yetu. Kama mnavyoona matunda ni mazuri, makubwa, yanang'aa, miche ina rangi nzuri, kijani kizuri sana. Kilimo chetu hichi tunasimamiwa na kampuni inaitwa KSP, Kilimo Smart Project. Wao ndo wametufungia drip, kufanya soil test na pia kutusimamia mbolea, ushauri, madawa. Wote wao wanatusimamia, wanafanya vizuri sana. Tunawashukuru kwa sababu mpaka hapa tulipofikia ni hatua nzuri sana. Tunategemea tutapata mafanikio zaidi. Kwa sababu hapa tu tumepata mafanikio, lakini tunategemea kwamba tutapata mafanikio zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Kilimo Smart Project. Tunatoa shukrani za dhati sana.
Changamoto ambazo nakutana nazo hapa kuhusu majani ya ndago yanasumbua sana katika upaliliaji tofauti na majani mengine. Na kwa hiyo najitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha shamba linakuwa katika hali nzuri. Pia kuna wadudu ambao wanasumbua nao wanakula miche. Kuna dawa ambazo tunatumia, tunapiga kwa ajili ya kuua hao wadudu. Ndio maana mpaka sasa hivi hali ya miche iko vizuri na shamba letu linaendelea kustawi. Na kwa ujumla shamba linafanya vizuri na tunategemea mafanikio mazuri ya kupata mazao bora na mazao kwa wingi.